Mimi pia nataka nishukuru vijana wale ambao wanafanya kazi hii ya kusafisha na kuchunga miti. Naambiwa kuna vijana 450 ambao wanashiriki katika kazi hii. Wapigie makofi hawa vijana jameni. Hii Mau itatusaidia karibu mambo matatu. Ya kwanza itakuwa ni chemichemi ya kutusaidia kuwa na maji katika mito yetu. Jambo la pili, itatupatia rasilimali ya mbao itakayotusaidia kuzalisha uchumi wa taifa letu la Kenya. Na pia tuko na mambo ya livelihoods ambazo wale wanaishi karibu na hizi misitu pia watafaidika, ili tuhakikisha kwamba kuna uhusiano mzuri kati ya wananchi na misitu, kusiwe na fujo. Sio kazi ya wizara peke yake ya mazingira na misitu. Hii ni kazi ya Wakenya wote, serikali nzima ya taifa letu la Kenya. Na ndio sababu hiyo tumekubaliana ya kwamba Kenya Forest Service itashirikiana na Wizara ya Public Service, hasa National Youth Service, watusaidie katika kuzalisha seedlings ama miche bilioni 1 kila mwaka. Na hiyo kazi inaanza kwa kasi. Tumekubaliana ya kwamba Wizara ya Ujenzi na Makao, yani housing, pia itajumuika kwa sababu wao ndio wanatumia mbao katika ujenzi wa manyumba zetu, soko na mahali pengine ambazo tunafanya ujenzi. Pia na wao watachangia ili ipatikane mbao kutoka misitu yetu, ndio tuweze kuendesha mambo ya ujenzi, ya housing, ya hostels, ya markets na sehemu zile zingine ambazo tunafanya. Kwa hivyo, it is going to be a joint government approach. Mimi pia nataka nishukuru vijana wale ambao wanafanya kazi hii ya kusafisha na kuchunga miti. Naambiwa kuna vijana 450 ambao wanashiriki katika kazi hii. Wapigie makofi hawa vijana jameni. Hii Mau itatusaidia karibu mambo matatu. Ya kwanza itakuwa ni chemichemi ya kutusaidia kuwa na maji katika mito yetu. Jambo la pili, itatupatia rasilimali ya mbao itakayotusaidia kuzalisha uchumi wa taifa letu la Kenya. Na pia tuko na mambo ya livelihoods ambazo wale wanaishi karibu na hizi misitu pia watafaidika, ili tuhakikisha kwamba kuna uhusiano mzuri kati ya wananchi na misitu, kusiwe na fujo. Sio kazi ya wizara peke yake ya mazingira na misitu. Hii ni kazi ya Wakenya wote, serikali nzima ya taifa letu la Kenya. Na ndio sababu hiyo tumekubaliana ya kwamba Kenya Forest Service itashirikiana na Wizara ya Public Service, hasa National Youth Service, watusaidie katika kuzalisha seedlings ama miche bilioni 1 kila mwaka. Na hiyo kazi inaanza kwa kasi. Tumekubaliana ya kwamba Wizara ya Ujenzi na Makao, yani housing, pia itajumuika kwa sababu wao ndio wanatumia mbao katika ujenzi wa manyumba zetu, soko na mahali pengine ambazo tunafanya ujenzi. Pia na wao watachangia ili ipatikane mbao kutoka misitu yetu, ndio tuweze kuendesha mambo ya ujenzi, ya housing, ya hostels, ya markets na sehemu zile zingine ambazo tunafanya. Kwa hivyo, It is going to be a joint government approach.
Kwa sababu mimi ni Mkatoliki mwenzenu. Tunaona haya kuona wakati tunajaribu kuprotect family, wengine wanasema maneno haieleweki. Vile Ichung'wah amesema, na jana nasifu kanisa yetu ya Katoliki huko Embu imesema ya kwamba wanaunga mkono kikamilifu sheria iliyopitishwa ya cybercrime. Itakuwa aibu kubwa kuona ya kwamba katika mitandao ya kijamii watoto wanaonyesha watu wakiwa uchi, watu wakifanya mambo machafu, watu wakivuta bangi, watu wakifanya mambo mabaya. Hata kule Amerika mtu amefungwa juzi kwa sababu kwa mtandao amepigia mtoto wa miaka 13 na kumfundisha na kumtembeza katika harakati ya kujitia kitanzi mpaka huyo mtoto akajiua. Fanya hii, next, next, mpaka mtoto akacommit suicide. That is not what social media should be. Na wabunge wetu walipitisha hii sheria, na kabla sheria hajaingia kwa floor, huyu Ichung'wah analeta kwangu, na mimi ni msomi na ni wakili mashuhuri katika nchi yetu. Nisome, niangalie, I do comparative analysis with comparable jurisdictions. Hii sheria imepitishwa kule Marekani, hii sheria imepitishwa kule Ufaransa, hii sheria imepitishwa kule Australia, hii sheria imepitishwa kule Uingereza, hii sheria iko katika bunge la Ufaransa inaendelea, hii sheria iko katika kila mahali kuprotect jamii. Mimi nataka nikiwa kwa simu yangu, hata nikiachia mtoto akiangalia aone correspondence between me and my friends ya kibiashara, ya urafiki, lakini mtoto kufungua simu yako na kuona watu wanafanya mambo machafu na kuona watu wako uchi, wamama wameketi vibaya, wanashika mahali mbaya na kusambaza maneno kwa watoto, hiyo ni mambo hatuwezi kukubali kama jamii. Hatuwezi kukubali. Lazima, these children are in very formative stages, na lazima the commissioner wa protection ya watoto awe na uwezo wa kisheria kuadhibu wale watu wakora. Mumesikia kule Shakahola, watu tumechimbua makaburi mpaka tumewacha wengine bado wako chini. Wamechimbua karibu watu 500 na zaidi. Mtu ameshika simu anaita watu, ukiingia hapo hutoki. Sisi tunataka kurudi kwa Mungu siku ile Mungu ametupangia. Hatutaki kuharakishwa na wakora na wahalifu na wahuni wakitumia mitandao. Na hivyo ndivyo itakuwa. Na hiyo sheria, nashukuru sana kanisa letu la Kikatoliki for a change, because our church has been very critical of very many things. For a change, our church has said the protection of the family. Hata katiba yetu inasema the strength of our community is the unity of the family as the foundation of Kenya. Sisi zote tunatoka familia, ndio tunakuja sokoni, ndio tunakuja Nairobi, ndio tunakutana na watu. Protect our families at all costs. Na wale ambao wanazungumza maneno haieleweki, mtu alisoma sheria, lakini kusoma sheria yenye imepitishwa imemshinda, anaanza kupiga kelele. Nikimalizia.
Tuna tena vile vile nafasi ya kutafakari kuhusu maisha yetu na vipaji. Asante. Asante. Asante sana. Asante sana MCA. Gavana aje pamoja na rafiki yetu pamoja na CS. Tuwapigie makofi kwamba tumekusanyika hapa tena kwa ajili ya kumshukuru Mungu. Last year mwezi wa pili tulikutana hapa kwa shukuru zaidi pesa ambazo tulipata. Tumetengeneza serikali, mtatupatia direction kwa sababu sisi tuko ndani ya serikali. God is good.
Mheshimiwa Ryan, unajua mimi makofi kwa Ryan hapo. Na nina imani kwamba Ryan yuko ndani ya serikali. Mheshimiwa Gavana pamoja na speaker. Ndani ya hapa Malava hatujawahi kwenda nje ya serikali. Nafasi nzuri. Mnapokusanyika hapa, sisi kama Wakristo, ndio maana hata kama kanisa yote wote huwa tunakutana kwa ajili ya kumwenzi Mwenyezi Mungu na kusali sala ya Mwenyezi Mungu. Ikiwa ni mfanyabiashara, mwanasiasa, Mkristo, padri hapa nchini. Ndio maana leo mada yetu muhimu zaidi inatuelekeza katika mwaka huu katika nchi yetu hatujakuwa na leo tunapotafakari Mungu, tunataka Mungu atufanyie nini sisi kama Wakristo? Tuombe Mwenyezi Mungu atupatie nafasi nzuri. Mheshimiwa Injendi Malulu alikuwa anakusanya watu wote, madhehebu mbalimbali bila ubaguzi, na tunataka ambaye atatuongoza katika hali ijayo. Tuliona na tunaendelea kuona maendeleo ambayo serikali inatupa na hatuwezi kujitenga katika haya yote. Maendeleo haya tunataka hata lile neno ambalo utatamka, ikiwa kwa mfano yule mtu ambaye lazima tena vile vile umshukuru Mwenyezi Mungu. Kuna wengine tofauti hakuna, ameshinda ameshindwa, utaanza tena, utaanza tena vita. Sisi kwamba twende huko kwa sababu Injendi Malulu kwa miaka zaidi ya 15 amefanya kazi. Nakumbuka sana Mheshimiwa Mzao. Kwa hiyo watu wa Malava mjue kwamba hapa ni sehemu na miguu ambaye Mheshimiwa Ruto yuko.
Church gani? Nyinyi mmetoka church nyingine? Hii. Hii ndio vitu mnatakiwa mnunuliwe sasa huko. Hivi ni shida tu bana.
Tuombe. Mungu Mwenyezi, tukushukuru kwa ajili ya wako yalete kwako yeye ambaye
Ngoja uone.
Viongozi wetu na wape hekima na maarifa ili waweze kutuongoza kwa amani.
Zawadi ya leo nitamwambia Bwana, pokea kidogo nilicho nacho, kwani Mungu wewe wanijua. Nakusihi sana Baba unipokee, nikawie na
Mungu Baba Mwenyezi aishie milele, na wakabidhi wagonjwa wote mikononi mwako ambao tuka.
Hakuna shida.
tuweke huru na ubinafsi wa kujikamba na kujivuna na uamsho. E Bwana, tunakuomba uviangalie vipaji tunavyokutolea wewe mwenye enzi, ili tunayotenda. Inueni mioyo, tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vyema na haki, tendo la kufa. Peane amani ya Bwana. Walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo. E Bwana.
Na tuko kwa kanisa la Katoliki. Niwashukuru nyinyi wana Katoliki sana, sababu mmekuwa mbele sana mambo ya kukinga mambo ya jamii na familia zetu nchini Kenya. Na Mheshimiwa Spika, unaelewa ya kuwa tulipitisha mswada kati ya miswada 8 ambazo rais alitia sahihi wiki iliyopita. Mswada mmoja ambao ni wa matumizi mabaya ya kompyuta na mitandao ya kijamii. Na kati ya malengo ya hiyo sheria ni kukinga kanisa dhidi ya dini potovu ama cultic behavior and religious extremism. Lengo la pili na muhimu sana, padri, lilikuwa ni lengo la kulinda familia zetu kutokana na mambo potovu ya ngono na maonyesho ya ngono kwa mitandao, pornography. And Mr. Speaker, unajua wale watu ambao ni wa matusi, wale watu ambao ni wa porojo, they have been peddling lies that the Computer Misuse and Cybercrimes Amendment Bill or Act is there to undermine the rights of Kenyans to communicate or to engage with each other on social media. Far from the truth, the Computer Misuse and Cybercrime Act of 2025 is designed or was modeled to protect the Kenyan families, families that have suffered. The proposal of that bill, because it was not even a government bill, it was a bill sponsored by the member for Wajir East, the Honorable Daud Aden. He told us that as a Muslim leader, he has seen the suffering of families where people, adults, are accessing pornographic sites. They leave their gadgets, their children access the same pornographic sites, and we are destroying the fabric of our country through access to pornographic sites. That is what that bill sought to protect. It sought to protect our nation from religious extremism and cultic behaviors, the kind of thing that we saw happen in Shakahola some years ago. And everybody was asking, where was the government when so many people died in Shakahola? Leaders in the National Assembly took it upon themselves to pass a law that will ensure we do not use our websites or our digital space to recruit terrorists, to eneza ama to spread religious extremism, or even to encourage children and adults to access pornographic sites. And when you see that bill outlawing or saying that the commission that is set out in that bill can pull down a website, it is those websites that are spreading pornographic content that can be pulled down. If you have a business website, if you have a website to educate Kenyans, nobody will pull it down. But we cannot allow pornographic content to go unfiltered, to go without sanctions, and that is what that law sought to protect. And Honorable Speaker, I must thank you, because when you presided over the debate of that bill, and I was seated there throughout, not a single member of parliament objected to that bill, because we all knew we are protecting our children, the children of Kenya, from the kind of bad things that we have seen online. Sio haki ya kuwa tuwafungulie watoto wetu mambo ya pornography. Na ikisemekana hiyo mitandao inaonyesha pornography ifungwe, wengine wanaleta mambo ya uongo kusema hii bill iko namna hii, iko namna hii. Na ndio niliomba juzi, tafadhali tuwe watu wa kusema ukweli, sababu tunaweza kusoma, soma ile bill, it is now an act of parliament, you will see it causes no harm to anybody other than protecting the children of our country and protecting the social fabric of our nation.
Baada ya uongozi hapo, mnaona Ichung'wa yuko hapa. Mnaona Ichung'wa Ametembea na Weta. Unaona Weta ameketi hapo. Maombi yangu ni kwamba Mungu akipenda, mnaposhika mkono William Ruto aende tamu ya pili kama jirani. Tunaomba na nyinyi mtafute majirani akiwemo Ichung'wah ili uongozi uje magharibi. Na uongozi haiwezi kuja magharibi, uongozi itatokea hapa Malava, ikuja hapa Western, ndio Wetangula na viongozi wa hapa wakalie kiti ya enzi na kalamu ya kuandikia watu wengine, akiwemo Ichung'wah, mimi nikiwemo. Nyinyi mnataka uongozi ije magharibi ama isije? Na sisi vile tunaona, ombeeni Mungu Papa wa Roma. Na tukisema namna hiyo no kupa makofi bandu be Malava. Kulasujira bandu wandi wari hiyo kitu ikuja hapa Western itakuja ama itakuja? Yes, so mimi sitaki kuchukua muda. Hebu tusimame tu kwa heshima tukaribishe mbunge mtarajiwa. Ndakwa karibu hapa jamani.